Baada ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Profesa Musa Assad kusema kuwa ameitikia wito wa spika wa kumuita katika kamati ya maadili ya Bunge, mbunge Zitto Kabwe amesema kuwa hajafurahishwa na uamuzi huo. Katika ukurasa wake wa Twitter, Zitto Kabwe ameandika: "Naheshimu uamuzi wa kiungwana wa CAG kuwa ana nia ya kuitikia wito kwenye kamati kwa lengo la kuendeleza mahusiano mazuri na Bunge. Japo nasikitika kuwa uamuzi wake huu unasaidia uvunjifu wa katiba ya nchi. Tunaendelea na juhudi za kufungua shauri la kikatiba licha ya vikwazo."
CAG na spika. Nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG ni first officer wa bunge. Huku kwetu kwa sababu ya serikali ya kifalme na nini, maana rais wetu ni rais wa kifalme, ndio unakuta CAG anateuliwa na rais, ripoti yake anaipeleka kwanza kwa rais. Nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG anapigiwa kura na bunge, anachaguliwa na bunge, ni first officer of parliament. Kwa hiyo CAG na bunge wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Hawapaswi kuwa na sokomoko kama hili tunaloliona sasa hivi. Na sisi baadhi yetu kwa sababu ni wabunge, yani niko bungeni miaka 13, katika hiyo miaka 13, miaka 8 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mahesabu PAC na POAC. Na hakuna mbunge mwingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameserve namna hiyo toka nchi yetu ipate uhuru. Ninajua kikatiba, kisheria na kiuzoefu umuhimu wa ofisi ya CAG. Na ndio maana nilivyoona bunge linataka kwenda kumtikisa uto, nilikataa, nilisema la, haiwezekani. Nilivyoona bunge linataka mwananchi yoyote mbele ya kamati ya maadili ya bunge, ndio maana tumeenda kutaka tafsiri kwamba je, unahitaji resolution ya bunge au unataka spika akitoka tu nyumbani kwake afanye press ya kuite? Haya ni mambo, na ndo maana ya uwepo wa checks and balances. Na naamini kwamba mahakama itatenda haki, na mahakama ikisema kwamba spika yuko sahihi, tutaheshimu. Tutaheshimu. Na mahakama ikisema spika hakuwa sahihi, utaratibu unaopaswa kufuatwa ni huu na huu, lazima na wenzetu pia waweze kuheshimu. Hapa tunafanya kazi ya kulinda katiba, ambaye ni wajibu wa kila raia kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugai anapata wapi jeuri? Mimi sijui. Mimi nimefanya kazi na Ndugai kwa ukaribu, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati, yeye akiwa naibu spika na mimi ndio nilimwambia lazima uwe spika, na mimi nilikuwa kwenye timu yake ya kampeni kumfanya kuwa spika, kwa sababu naamini au nilikuwa naamini kwamba Job Yustino Ndugai, kwa sababu ni mbunge ambaye amekwea nafasi zake, amekuwa mbunge wa kawaida backbencher, amekuwa makamu mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa kamati, amekuwa mwenyekiti wa bunge, amekuwa naibu spika mpaka spika. Huyu ndio mtu ambaye analijua bunge ipasavyo. Mimi nilishtuka nilivyomuona namna ile alivyomuita Professor Assad, nilishtuka. Ndio maana nikasema Ndugai nayemjua mimi sio yule niliyemuona kwenye press conference. Yule Ndugai mwingine yule. Yule ni Ndugai ambaye anafanya kazi ya mtu, sio Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni toka mwaka 2005. Sababu Ndugai ambaye mimi nimekaa naye bungeni anajua umuhimu wa ofisi ya CAG. Na hata kama angekuwa na hasira namna gani, najua jamaa yangu ana hasira sana, najua na nyote mnajua, lakini hata kama angekuwa na hasira namna gani, ni jambo ambalo lingeweza kuwa settled wenyewe, wakakaa wakazungumza, kama amekasirika wakaombana radhi bila kuweza kuhatarisha uhuru wa ofisi ya CAG.
Busara ya kawaida tu. Na mimi najua kwamba Ndugai na CAG walizungumza, waliombana radhi na yaliisha, ila kuna mtu alienda kumtikisa Ndugai, haya sishe. Lakini kwa sababu tunajua ndani ya bunge leo kuna ripoti ya special audit, ukaguzi maalum ya 1.5 trillion. Spika toka mwezi Novemba hajapeleka bunge kwenye kamati ya PAC. Tunajua spika sasa hivi safari kazi zote ambazo PAC na laki walikuwa wafanye na CAG ame